Habari za leo ndugu zangu, natumaini kuwa mnaendelea vizuri. Kwa majina naitwa Immaculate J. Hem, ni mwanatehama lakini nimebobea kwenye nutrition kwa zaidi ya miaka 20. Ni mama, ni bibi na ni mke pia. Leo naenda kuongelea magonjwa makubwa sana ambayo yanasumbua sana afya zetu. Magonjwa haya ni saratani ambayo tunasema ni kansa, lakini pia tunaenda kuongelea swala zima la diabetes au sukari. Kwa kawaida miili yetu huwa inatupa taarifa ya kile ambacho kimeharibika katika mwili wako. Kwa mfano, unaweza kukaa ukawa unasikia kichwa kinauma mara kwa mara. Ile tunaita kitaalamu ni body language. Yaani mwili wako unajaribu kukuongelesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini wewe hutaki kuelewa, unaanza kutafuta painkiller. Asa unatakiwa ujiulize kwa nini painkiller, painkiller, painkiller? Ni kwamba mwili wako unajaribu kukupa taarifa, wewe hutaki kuelewa. Kuna kitu tunaita mapungufu ya lishe kwenye mwili wako. Na mwili unapokuwa na mapungufu ya lishe, ndipo inaenda kujengeka kitu kinachoitwa saratani au tunasema diabetes au sukari. Mfano, sukari au diabetes inasababishwa na kongosho kutokutengeneza insulin ambayo inatakiwa. Yaani ile sukari ambayo inahitajika kwenye mwili wako inakuwa haitengenezwi vizuri na kongosho. Kwa nini? Kwa sababu kongosho tayari imeathirika. Sasa tunapokwenda kwenye swala zima la lishe ambayo tunaenda kusababisha ile kongosho ianze kurudi kwenye hali yake, tunaenda kuangalia chanzo cha tatizo. Ni kwa nini kongosho inaleta shida, upate ile insulin au sukari inayohitajika kwenye mwili wako. Tunaenda kuangalia lishe. Mbele yangu hapa nina lishe au tiba lishe au bidhaa ambayo inaitwa Miracle Star Anise. Na hii ni mmea ambao unalimwa sana nchini India. Kwa hiyo inachukuliwa hii, inaandaliwa na tayari kwa kwenda kutoa zile dalili ambazo zinaonekana labda kwenye swala zima la kansa au swala zima la sukari. Ni tunaenda kukava yale mapungufu au zile deficit, kile chanzo ni nini kimesababisha kongosho haifanyi kazi yake vizuri, ni nini kimesababisha kansa labda stage 1, stage 2, stage 3, kwa sababu kansa ikiingia kwenye mwili wako ina stage. Stage 1 ukiiwahi utakuwa umeondoa ile yale maambukizi ya kukua na kwenda kusababisha kansa ifike mpaka stage 3. Kwa hiyo tukienda kufanya detoxing, tukatumia lishe hii hapa, tunaenda kusababisha yale mapungufu yanakuwa hayapo na zile cell zetu zinaanza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ile part labda kansa ya utumbo au kansa ya ini au kansa ya figo, ile athari inaondoka, unarudi kwenye hali yako ya kawaida kwa kutumia tiba hii hapa ya Star Anise. Kwa hiyo nipende kukuambia kwamba lazima uwe unausikiliza mwili wako vizuri sana. Sikiliza mwili wako vizuri sana, kwa sababu kuna kitu tunasema body language. Unaamka unakuwa unajisikia mwili umechoka, unaamka unasikia kichwa kinauma. Hizo ni body language. Mwili unataka kukuambia kwamba yani leo hauko vizuri, na wewe usikubali hiyo hali iwepo. Kwa hiyo kwa sababu tayari hiki ni chakula. Ni chakula ambacho kinaenda kusababisha Ile hali iondoke, kama ni sukari au kama ni kansa na pia magonjwa mengi. Kuna magonjwa aina nyingi sana ambayo yanatibika na bidhaa hii ambayo nimeishikilia hapa. Na hata ukigugo utakuta huu mmea kwa kweli unatibu magonjwa mbalimbali, lakini tuangalie yale magonjwa sugu, kwa sababu hii ina detox, hii inakupa nguvu, hii ina boost immunity, kitu ambacho tunasema boost kinga yako ya mwili. Kwa kutengeneza mazingira ya kuboost kinga yako ya mwili, unasaidia zile cell kuanza kufanya kazi yake vizuri. Sasa tuko hapa DDF Herbal Clinic, unaweza ukatutembelea. Labda kansa yako imefika stage 3, umechelewa mpaka ikafika stage 3, huku sikiliza mwili wako unakuambia nini, au imefika stage 4. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, na tunapokupatia lishe hii, basi mwili wako unakwenda kuwa sawa kabisa, sawa kabisa. Fika hapa DDF Herbal Clinic tukusaidie. Hakuna tena kusema una tatizo la kansa au tatizo la sukari au matatizo mengine ya magonjwa magumu magumu, kwa sababu tayari tuna suluhisho. Fika, ongea nasi tuweze kukusaidia, kwa sababu kansa na sukari na magonjwa mengine makubwa kama moyo au tunasema pressure yanasababishwa tu na kile kiungo chako cha mwili kutokufanya mekanizmu yake inavyotakiwa. Yaani kile kiungo kinakuwa kifanyi kazi inavyotakiwa. Sasa sisi tunaenda kuangalia chanzo cha tatizo. Tutakuwa analyze vizuri, tutaangalia umepungukiwa na vitamin gani, ni nini kimekosekana mwilini mwako mpaka hilo tatizo kutokea. Tumekuwa na wagonjwa mbalimbali hapa, ndani ya muda mfupi sana wamerudi kwenye hali zao za kawaida. Karibu sana DDF. Ukitaka kutupata basi tupigie simu kwenye namba zinazotembea hapo chini.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.